Now, concerns have been raised by several parties regarding the disruption of teaching and learning in schools located in protest zones. Some schools turned away parents dropping off their children, while others sent letters informing parents that the schools would not open. Teachers in Laikipia County are now urging the government to address Generation Z's demands promptly to end the ongoing nationwide protests. Chairperson of the Kenya Primary School Head Teachers Association, Michael Mwangi Njuguna, and representatives from the Kenya National Union of Teachers in Laikipia noted that the protests are disrupting the academic calendar.
Mradi tu kunapotangazwa kwamba kutakuwa na maandamano, hayo masaa ndio tunaona kwamba kunakuwa na wasiwasi kidogo, kwa sababu hasa shule hizi za shule ambazo wanafunzi wanakuja asubuhi na wanarudi manyumbani, lazima mwanafunzi atarudi nyumbani kwao ikifikia masaa ya saa 10, na kwa hivyo ni jukumu la mzazi ambaye alienda kazini ajue kwamba mtoto wake atafika nyumbani masaa yapi. Kwa hivyo kutoka saa 8 wakati kumetangazwa maandamano, tunaona wazazi wameanza kuja hapa mashuleni, kuja kupatiwa angalau wapate watoto wao ndio waweze kujua vile ambavyo wataenda nyumbani. Inakuwa ni changamoto hasa mashule haya ambayo yako mjini, kwa sababu hawa watoto lazima watapita njia hizi ambazo maandamano yanafanyiwa na lazima wataenda nyumbani.
Rais wetu, maana wewe unaweza kusimamisha migomo. Flood ilikuwa ya Mungu, COVID ilikuwa ya Mungu, lakini sasa migomo ni yako wewe, unaweza kusimamisha kwa kusikiliza hawa vijana wetu ambao sisi tunafundisha kama watoto, tunawasomesha na tunawaambia ya kwamba wasome kwa bidii, watakuwa majaji, watakuwa mawakili, watakuwa nini, lakini mwishowe hawa watoto wanaishia pale kwa street. Kwa hivyo tunasema uwasikilize. Ukiwasikiliza mambo ikue sawa, na usikaushe moyo, maana ukikausha wewe ndiye baba wa taifa, na baba wa taifa akikausha moyo nchi itaharibika zaidi. Kwa hivyo enda chini, wale vijana wakuje kwako, uongee na wao, usikize vile wanataka. Kwani hamuna huruma? Huruma ilienda wapi?
Now, crossing borders to the UK, where the United Kingdom is gearing up for a crucial general election taking place today that should see a new government formed. Having had